In a time like it was then, when we needed leaders who are courageous, leaders who are selfless, leaders who sacrifice for their country. And therefore we came here to tell the JM Kariuki family that we are together with them at this very difficult time, and offer our condolences and our togetherness as they prepare to bury Mrs. Terry Kariuki next Tuesday. Again, our coming here is in recognition of the very great role that JM Kariuki played to stand with the downtrodden, the poor people. You remember him talking about a nation of 10 millionaires and 10 million beggars, and what JM Kariuki said then, 50 years, still remains the same. So some of us are mentees of JM Kariuki. We follow his path to be courageous, to be selfless, and to sacrifice for our country. And as we prepare to bury Terry Kariuki, we remember with a lot of kindness the very useful contribution that her late husband played in trying to liberate our people and to make sure that they are economically empowered and they have the freedom to do what they want to do. And again, we remember him very fondly for his efforts in settling the landless people. And it's a pity that 50 years after his assassination, very many Kenyans still remain landless. And of course, his assassination reminds us in the time we are in, where leaders are being persecuted, they are being attacked by criminal gangs under government protection. And we are hoping that our government will not resort to what happened on 2nd March 1975 of political assassinations, and people should be allowed to say what they want to say and democracy to prevail. And that is why we are here.
His legacy will live to be remembered, and I've heard you saying that. What are we doing?
We are in a time where we need more courageous leaders, leaders who are selfless. You know, we are in an era where we have too many flower girls, Mr. Yesa, and people who don't even apply their mind and who have forgotten the people who elected them. JM Kariuki reminds us that we must stay true to the people who elected you. And personally, as DCP leader in my party, I'm mentoring very many young leaders. I want to have as many JMs as possible. In fact, if we could have one JM in every county, I think this country would be very safe.
And what is your message to the incoming generation in regards to what JM Kariuki was doing, maybe fighting for the country and standing by the truth?
I think the Gen Zs are ahead of us. I think the Gen Zs are living the JM Kariuki spirit. You remember last year, in the year 2024, young people, tribeless, leaderless, came to the streets to save their country, and they did not care. And I think that's the true spirit of JM. And I think I want to ask our young people to stay true, to be courageous, to be selfless. And indeed, I must say, the future of this country is in the hands of the Gen Zs. They are the only ones who can bring the true liberation because they are selfless and they are fearless.
Kwa hisani yako, labda kwa lugha ya Kimombo.
Tuoka gũkũ mũciĩ ũyũ wa JM Kariuki gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtumia wake ũgwĩtwo Terry na kũnyitanĩra na famĩlĩ ya JM, famĩlĩ ya bata na ya goro mũno mũno he bũrũri ũyũ na he nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. JM Kariuki ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyandarua North oragirwo mweri 2 mwaka mweri wa gatatũ 1975 nĩ kũrũgama na mana kĩhoto na kũrũgamĩrĩra andũ a Kenya na kuga gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na andũ milioni ya 10 na milioni 10 ahoi. Na tucokete harĩa twarĩ hĩndĩ ĩrĩa JM oragirwo mĩaka 50 yathirire, andũ makahinyĩrĩrio mũno, andũ makaga thayũ, andũ makaga kĩene, andũ makanyarirwo. Na koguo njuge tũkĩte mũciĩ ũyũ wa JM nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũtumia wake, no ngwenda kũria atongoria aitũ othe merutĩre mahiane JM Kariuki. Niĩ mwene nĩ ndĩrathoma mũno maũndũ maingĩ kuma kwĩ JM Kariuki na nũgamaga ta JM Kariuki kũrũgama na andũ aitũ mũno mũno arĩa matarĩ kĩndũ, andũ arĩa methĩ, na no nyende kũngĩhotekeka tukorwo na JM o county o county, mũndũ ũngĩrũgama na mana kĩhoto na arũgamĩrĩre Wanjikũ, arũgamĩrĩre Mũkenya na arũgame na kĩhoto gĩake atagwĩtigĩra na atakwenderio guoya. Koguo tukĩhurũkia Terry wa Kariuki, nĩ ihinda rĩega rĩa kũria atongoria matuĩke a kwĩheana, a kwĩhotha Nĩ ũndũ wa bũrũri wao na nĩ ũndũ wa andũ a Kenya, mũno mũno andũ arĩa methĩ, andũ arĩa matarĩ na kĩndũ, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire.
Thank you.
Thank you.
Ungana na ndugu yangu na viongozi wengine kusema poleni sana kwa jamii ya JM Kariuki. Initials JMK zimekuwa kwa akili za wazalendo wa Kenya. Mimi JM alipotuacha, alipouawa in 1975, nilikuwa kama Gen Z mwanafunzi wa chuo kikuu. Nakumbuka kabisa 2nd of March 75 kulikuwa na hali ya taharuki. Hata bibi zake, wake wake JM Kariuki, Mama Nyambura, Mwikali na sasa Terry, katika inquiry ambayo iliongozwa na Elijah Mwangale, majina hayo yalizungumzwa kwa Wakenya wakasikia. Kwa hivyo mmoja wao huyo mama alikuwa bibi wa mke wa pili wa JM, yeye sasa ametuacha. Na kwa hivyo tukisema pole kwa relatives wote, jamii yote ya JM Kariuki na Wakenya wenzetu, hatuna budi ila kukumbuka mume wake JM. Na kwa hivyo naungana na yale ndugu yangu amezungumza hapa kusema kwamba wakati huu ni mgumu sana hata kwa nchi. Tunahitaji ma JM, JM Kariuki wengi wajitokeze, na vijana wetu hawa wa GNC wamekuwa na wameiga huo mfano wa JM Kariuki. Sasa hivi hapo ndani kwa nyumba tumesikia yule mzee yule yule, yule ni ndugu yake Terry huyu, anapokonywa shamba lake at affordable housing. Amesema hiyo hapa, na mjumbe wa area hiyo ambao hajui kwamba this is ni ardhi ya wazalendo anzilishwa nchi hii, wanakuja tu wanafanya kubadilisha badilisha. Tumeuliza Senator Maanzo na wenzake washughulikie mambo hayo. Namshukuru Senator Maanzo huyu na wenzake county yote, sub county yote, sub county yote. Leo pia tuwashukuru kwamba ndugu zetu Bob Njagi na mwenzake wamerudi, wameachiliwa, na najua kwamba walikuja kwa ndege, waliachiliwa upande wa Busia, wakakuja Kisumu and they flew into JKI. Maanzo alikuwa kule na wakili Ndegwa na wale wengine, na kupitia organization ya Prayer Breakfast Movement ambapo senator amekuwa mmoja wao, walishughulika sana na kushawishi wenzetu kule Kampala ili vijana wetu hao waachiliwe. Tunashukuru. Vile vile tunasema Wakenya ambao wako Tanzania sasa hivi wasidhulumiwe. Majensi wa Tanzania ni kama majensi wa Kenya. These are all Kenyan East Africans, East Africans. Kwa hiyo moyo wa East Africa pia lazima udumishwe. Kwa hivyo tunawahimiza haswa ndugu zetu wa Tanzania, ndugu zetu wa Uganda na kule kwingineko, tuwe na ile roho ya uvumilivu, kwa sababu hawa vijana wote hawa wanaishi ule moyo wa JM Kariuki. Kwa hivyo ni pole tena kwa jamii ya Mama Terry. Tumekuja tu kusema pole. Alafu.